Tena sema tupeni nafasi mioyoni mwenu.
Tupeni nafasi mioyoni mwenu.
Wakorinto wa pili ile sura ya 7 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 3.
Nasoma kwa jina la Yesu. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Mstari wa pili, tupeni nafasi mioyoni mwenu. Hatukumdhulumu mtu yoyote, wala kumharibu mtu, wala kumkarimia mtu. Sisemi neno hilo ili niwahukumu ninyi kuwa na hatia, kwa maana nimetangulia kusema ya kwamba ninyi mmo mioyoni mwetu hata kwa kufa pamoja na kuishi pamoja. Amen.
Tupeni nafasi mioyoni mwenu.
Mwenu.
Sema amen na ubarikiwa sana.
Amina.
Katika mambo yaliyomsumbua Kristo ni kukosa nafasi mahali pa kuzaliwa, ikamlazimu akazaliwe kwenye hori la ng'ombe.
Amen. Amina. Amen.
Watu wengi wamepoteza nafasi walizokuwa nazo katika mioyo ya watu muhimu sana.
Amina.
Watu ambao wanawakumbuka ni wale ambao hawawezi kuwasaidia kitu chochote, lakini watu ambao wana msaada hawana nafasi kabisa katika mioyo yao.
Amen. Amina.
Leo Mungu anakupa nafasi katika mioyo ya wakuu, na wewe uweze kupenya kama wengine wanavyopenya katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Piga kelele tena, sema tupeni nafasi
Tupeni nafasi katika mioyo yenu.
katika mioyo yenu.
Yes.
Gusa jirani, muulize unataka nafasi gani?
Unataka nafasi gani? Yes.
Kuna watu ambao wana nafasi zinazohitaji utayari wa mioyo ya watu wengine, ndio uhitaji walio nao.
Amen. Amina. Yes.
Mahusiano ya ndoa, mahusiano ya ubiashara, mahusiano ya vyeo yanahitaji mawasiliano ya nafasi ulizonazo kwa mioyo ya watu wakubwa walioko mbele yako.
Amen. Amina. Amen. Amina. Nafasi Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ongeza amina nzito zaidi.
Amina.
Watu wengi wamepewa mioyo mizito kusaidia watu wengine.
Amen. Amina.
Kitabu cha Yohana sura ya 12 na mstari wa 40.
Yohana sura ya 12 na mstari wa 40, ninasoma kwa jina la Yesu. Amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo yao.
Amefanyeje?
Ameifanya mizito mioyo yao,
Geukia jirani mwambie unajisikiaje unavyoniangalia?
Unajisikiaje unavyoniangalia?
Unajisikia uzito moyoni?
Unajisikia uzito moyoni?
Mungu anawapa watu uzito na kupofusha fikra wasione fursa ulizonazo.
Amen. Amina. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Unashangaa watu ni kama hawakuoni, wamepofushwa fikra zao, wamepofushwa macho yao, na mioyo yao imefanywa kuwa mizito kwa ajili yako.
Ndio. Amina. Amina. Amen.
Leo nageuza moyo wa kila mtu aliyeandaliwa kwa ajili yako.
Amen.
Endelea kusoma.
wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya.
Haya maneno ninayokueleza hapa
Amen.
ndiyo yaliyobeba hatima yako.
Amina.
Inawezekana umekuja kwa sababu upone.
Amen.
Watumishi wanaona uzito kiasi gani katika kukusaidia.
Amina. Yes.
Watu wanapewa uzito hata wa kukuombea.
Amen.
Moyo ni mzito.
Mzito. Yes.
Anaweza akaombea watu wote, akikukumbuka wewe anaruka jina lako, anasikia uvivu.
Kabisa kabisa kabisa.
Kumbe moyo umegeuzwa kuwa mzito kwa ajili yako.
Amen. Yes.
Uliwahi kufikiria ni ahadi za aina ngapi ambazo umekuwa ukipewa na hazitimii?
Amen. Amina. Nyingi sana sana sana. Yes.
Mtu anakuambia njoo kesho, kabla ya kesho kasha kutumia message, bwana, nimetoka, nimepata dharura hivi na hivi, ndio imetoka hiyo. Lakini siku mlipokutana alifunguka kukusaidia.
Amen.
Ameenda kulala, maadui zako wamempa uzito.
Yes. Amina.
Ulishaona mpaka watoto wako wenyewe wanashindwa kukukumbuka.
Amen.
Ulishaona mpaka ndugu zako wenyewe wanasikia kichefuchefu kukusikia, wanasema tumechoka.
Amina. Amen. Yes.
Ni ndugu wa damu.
Amina.
Kama ndugu wa damu wanashindwa kukusaidia, watu baki itakuwaje?
Kabisa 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 kabisa.
Mungu abadilishe mioyo ya watu kuanzia ndugu zako na wote walio upande wako.
Amina. Amen.
Rudi hilo andiko vizuri la Yohana.
Yohana sura ya 12 na kuanzia mstari wa 40 ninasoma kwa jina la Yesu. Amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao.
Ameifanya ni mtu, saa nyingine Mungu, saa nyingine shetani kupitia vibaraka wake.
Amen. Amina. Yes.
Anaweza kuufanya moyo wa mtu ukawa mzito.
Mzito.
Mchawi Elima alipokuwa Paulo akiwa anamhubiria yule liwali, maandiko yanasema alimpa moyo mzito wa kutokuelewa ile imani.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Ndipo Paulo akamwambia, alipoona yule liwali anakuwa mzito wa moyo kuipokea ile injili,
Ndio. Sergio. Ndio.
akamnyoshea kidole yule mchawi, akamwambia, ewe adui wa haki zote, uache kuipotosha njia ya Bwana iliyonyoka, kwa kuwa umempa uzito huyu liwali, asipokee injili, asipokee baraka, asipokee mpenyo.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio.
Kuanzia sasa utakuwa kipofu, utaliona jua.
Sasa hivi. Amina. Ndio.
Biblia inasema kiwi ikamwangukia saa ile ile, akatembea kwa kupapasa papasa.
Ghafla. Yes. Amen.
Ninaamuru kila anayewatia uzito watu, mioyo watu wanaopaswa kukusaidia, wapigwe upofu, waangukiwe na kiwi.
Ndio. Yes. Yes. Amina.
Kinyume na maisha yako, waliopewa mioyo ya kupambana na kushindana na wewe ni wengi kuliko walio upande wako.
Amen. Amina. Amen. Amina. Yes.
Wanaokusapoti ni wachache, wanaokupinga ni wengi.
Amen. Wengi.
Leo nabadilisha katika jina la Yesu.
Badilika.
Mungu ageuze kundi la wengi liwe upande wako.
Geuka. Yes.
Watu walionyang'anywa nafasi kwenye maisha yako sasa wanarudisha nafasi.
Ndio. Yes.
Nasema irudishwe nafasi.
Nipe nafasi.
Aliyechukua nafasi yako kwa mume arudishe.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa